Sijui, ndio maana mimi sihofu yoyote, mimi naenda mbele. Unanisikia ninachoongea? Na mimi nafanya tu Mungu alichosema, basi naishia hapo. Na toba hii haijalenga yoyote, ni Mungu amesema, na unaona matokeo wewe mwenyewe. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya thamani na faida. Kweli nimeona Mungu akiingiza hekima ndani yetu. Mnaitika kinyonge mno, eh? Sema Mungu Baba, siku ya leo kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii ya ajabu. Asante kwa kuwa umetuwezesha kuipokea toba, kurarua mioyo. Tunakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa hivi tutakuwa na moyo wako, moyo ambao umejaa hekima. Tunaomba usamehe kwa ajili ya kila eneo ambalo hatujararua moyo. Tunaomba usamehe kwa ajili ya wengi tuliolishwa nyoka tukawa hatujui ya kwamba sisi ni wenye hila. Tusamehe kwa ajili ya wizi wa kila aina, wizi wa sadaka za kila aina ambao umesalia ndani yetu, uliokuwa umechafua utajiri wa kanisa. Asante kwa kuwa kila mlango ambao uliwahi kuiba utajiri wa kanisa leo umeondoka kupitia toba hii. Tunasimamisha ibada hii kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe, kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa. Tunasimamisha toba hii kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tunasimamisha toba hii kila mahali kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, kwa damu yako wewe mwenyewe. Hata karamu ambayo tunashiriki siku ya leo inapoingia ndani yetu, iondoe kila aina ya nyoka ambaye niliwahi kulishwa nikiwa tumboni mwa mama au nikiwa mtoto mdogo au sahihi yoyote niliyostahili kuwa mwenye hila, leo iondolewe na hii toba, na yote haya tunayasimamisha kwa damu ingekuwa kubwa hiyo. Utakaposhiriki tu hii, nyoka uliyelisha atatoka. Ila yoyote uliyounganisha nayo italipuka itoke kwa damu ya Yesu. Karibuni. Sasa kesho nilitangaza kwamba watakaotubu ni wanaosimamia njia, lakini mmoja nilikuwa nimemwambia aende Karonga kule Malawi, kuna kituo kikubwa kimefumuka, nyingi nyingi zimebomoka bomoka, wameingia Siloamu sasa. Wakawa wameomba ambaye ana ufahamu mkubwa zaidi akawasaidia. Kwa hiyo nikawa nimemwambia Shangwe aende. Sasa kwa kuwa atamaliza kesho Inabidi wao wafanye toba siku ya 6. Sawa? Kwa hiyo kesho mtaendelea nyinyi mliopo, lakini Kisileo na njia za Mungu yuko wapi? Na yataongezeka. Hilo ni la kwanza. La pili, wiki hii tutarusha ibada rasmi live. Tunataka taifa zima lipokee nini? Hekima ya Mungu. Sawa? Tunataka wote wapokee nini? Hekima ya Mungu. Kwa sababu ni taifa takatifu, taifa lenye ulinzi wa Mungu. Lakini nimegundua Kenya wanasikiliza zaidi zile live service tunazotoa. Ndio wameleta ombi, wanataka ile ibada ya iliyorushwa kuhusu wazazi, watoto na vijana tuandike kitabu maalum. Wameleta ombi maalum. Kwa hiyo ibada hizi zinaangaliwa mbali. Naomba utoe sadaka kwa furaha kabisa, unapeleka ujumbe mbali. Sawa? Ila kuna jambo moja tuendelee kulifanyia toba, kuna ambao wamepeleka uongo benki kuu kuhusu benki ya kanisa. Kwa hiyo tufanye toba, wako humu humu. Ndio maana tunaendelea kufanya toba kuhusu nini? Hila. Sema Mungu Baba. Kwa sauti kubwa, Mungu Baba, tunaomba utusamehe kwa ajili ya hila ambayo ilikuwa bado inaendelea. Tusamehe kwa ajili ya wale ambao wamepeleka uongo kwamba kuna desi imefunguliwa Siloamu. Tusamehe kwa ajili ya uovu huo. Tunatuma toba kamili iende kukutana na wote ambao kupitia hila ndani yao walipeleka maneno ya uongo. Toba hii isiwaache. Sema Mungu, hii toba haiwaachi. Leta hapa jina lako, kwa kuwa toba yako inasafisha kila aina ya takataka ambayo ilikuwa imesalia ndani ya kanisa, ndani ya kizazi, ndani ya taifa, ndani ya umati wote. Toba hii imesimama kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Toba hii tunaipeleka kwenye moyo wa kila mmoja, kuanzia kwa mpaka mafuta, ikague chochote kilichokuwa kimeficha msumari wa hila yoyote. Leo hii toba ni kile ya takataka kwa mkono.
Na uko katikati yetu, nione mkono wako pale ulipo. Hujaokoka? Na uko katikati yetu. Hujaokoka na uko katikati yetu. Na mkono wako. Wote tumeokoka. Imekuwa sema Mungu Baba, asante kwa hekima yako ambayo tumeipokea kwa walezi wako, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote kizazi yote imekuwa. Mungu anawabariki.